Tuangalie hizi sherehe ziliwekwa, malengo yake ni nini? Ni kukurubisha wewe Muislamu na Mola wako, au kuweka mbali na dini yako? Ndugu jamanini, si kila mambo yanayofanywa na wasokuwa Waislamu twafaa kuyaiga, kwa sababu wao si viongozi kwetu sisi. Wao baadhi yao hata murua hawana na ni viongozi, lakini nini? Hawajali wao. Sisi kwetu sisi haifai. Sisi kwetu sisi kitu cha kwanza ni dini. Wewe utamkuta kiongozi ambaye kwamba hana, si Muislamu, asimama akajitangaza kwamba mimi I'm proud to be a gay, najifakhiri kwamba mimi ni mtu mwanamume ambaye kwamba apenda matezo ya wanaume kwa wanaume. Angalia ule waziri alopita alikijitangaza wa Uingereza kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba ni katika hawa LGBTQ. Wa Utaliani naye pia akajitangaza. Tena haitangazi fi manasa, kwenye shughuli zao, na mtu akajitangaza. Kwao hakuna chochote. Kwetu katika Uislamu wewe huwezi kusema tu mimi bwana navuta bangi, hakuna atakayekuja kusikiliza khutba. Wewe nena tu bose, mimi siwezi kutoa khutba mpaka nzitie. Hakuna atakayekuya. Bangi hiyo. Hamtu asema yeye khanithi, hakuna neno. Ule waziri mwingine wa Britania, mke wake siku hiyo wamefanywa hafla ya kuagwa, mke wake sasa yuelezea, nimeishi na mume wangu aniheshimu, ingawa mimi hawa watoto nilionao wote si wake yeye, nilimzalia, wa kwanza nilizini na nani, akataja watoto watano, kila mmoja na mume wake na mkewe, mumewe. Akhi, kwetu sasa hao ndo watu wa nyuya, wewe utaenda kuwafuata. Wewe tukuite vipi sasa na wewe? Hata nakumbuka kiswa kijana mmoja hapo Uingereza alikuwa akisoma skuli, akapambana na msichana akampenda. Akamwambia babake, babake akamwambia nataka kumuona yule msichana. Akamuona, akamwambia, akamuuliza yule msichana, wewe mtoto wa nani? Akamwambia mimi mamangu fulani. Akamwambia yule mwanae, mwanangu usimuoe huyo, mimi niliwahi kumuoa mamake. Akapambana na wa pili hivyo hivyo, akapambana na watatu. Ule akaona huyu baba, akaenda kumwambia mamake. Umwambie mama, usimwambie mamako. Siku hiyo akamwambia mama, wajua habari? Mimi sitooa. Kwa nini? Kila msichana nimpatae baba unaambia aliwahi kumuoa mamake na sikwambia wewe. Akamwambia angalia, muoe mtakae, si mpaka wewe ndiye babake. Yeye pia hajui. Si yeye kwambia mimi alioa lakini mamako hajui, na mimi nilimzalia na yeye hajui kama wewe si mwanawe. Ha? Subhanallah. Vitu tofauti. Mmoja asema alikwenda Faransa, akamwona jamaa barobaro kwenye amesimama kwenye bridge ataka kuirusha. Akamuuliza, una nini wewe, mbona time kama hii usiku kama unataka kujirusha? Akamwambia bwana, maisha hayaishiki tena. Mimi na msichana wangu twapendana siku zote, babangu amemchukua yeye, baba amenikili na anajua baba, na mimi nimemwambia. Akasema huyo anifaa mimi, hakufai wewe. Sasa mimi afadhali nijiue mimi. Akamwambia kwa nini afadhali ujiue? Kwa sababu mimi ni mafikra mbili, ima nijiue au nimuue babangu. Unaona? Angalia Uislamu, baba kitu cha kwanza anachofikiria akiwa na watoto mabarobaro, fikiria kufanya nini? Kuwaozesha. Tena hata yuko tayari auze kama ana gari, kama ana kibanda, lakini watoto wake wafanye nini? Waoe. Lakini watu wengine wao la khalaqa lahum. Mtoto wa kisichana cha mwanangu mtakitukua mimi. La haula wala quwa. Sasa wewe utaenda kuigiza ufurahi na watu kama hao. Wewe una akili wewe kweli tukuite una akili? Wewe una uswa unaye unayemfuata? Laqad kana lakum fi rasulillahi. Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi mwatakiwa muigize chochote kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hii sherehe uifanya wewe ina faida gani? Ilifanywa kwa mfano gani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ina mafungamano gani na dini yako? Ina tanakudhati yatanguana nini na dini yako? Kwanza katika Uislamu haifai.
Sherehe hata kama ni kukaa kuelezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukae hisin bisi, tutu kwa ufu, tutangamane. Jamani, nifahamu ni Kiswahili. Kuna kukusanyikana wanawake na wanaume, kuna kutangamana wanawake. Hivi vitu viwili tofauti. Kukusanyikana ni kwamba wanawake fi shiqin, wanawake wako na sehemu yao na wanaume wako na sehemu hii. Haitwi ikhtilat, hii yaitwa ijtimaa. Wanawake walikuweko na wanaume. Yani mwanamume akiingia tu akiona mashuga atakwenda upande ule, shati hilo janaume nalo liwe haliko sawa. Mwanamke akiingia tu akaona kanzu na kofia atakuya upande unu, labda hilo janaike hilo nalo pia haliko sawa. Kwa hiyo hii haikukatazwa katika sharia, wanawake kiupande wao na wanaume. Hebu niambieni hizi sherehe zinazofanyika, hata sherehe zikipewa jina la dini, ikiwa itakuwa mfumo ni hunu, ima wanawake kuhudhuria na malipstick sijui nyuso wazi na lipstick, haifai. Hata kama wataka kuwasomesha Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani na tafsiri ya darasa, lakini la, wakiwa upande wao wao huniona, pengine mimi siwaoni, haina tatizo, lakini na mimi nawaona wanawake nyuso wazi, wamefungua, wamepamba malipstick, wametia wanda, haifai. La, ya tatu, ya pili ni ikhtilat, hisin bisi, hapa mke hapa mume, hapa mke hapa mume, kama yanayofanyika haya hayafai, licha kwa kuwanyanyuya. Hata lao yangepewa jina la musabaka wa Qur'ani hayafai, licha kuwanyanyuya. Hata kama ni kwenda kufasiriwa Qur'ani hayafai. Hatuambieni wale wanavyokwenda. Kwa hiyo haya hayatokamani na sisi. Haya hayakuwekwa na viongozi ambao kwamba wajua kima cha dini, kima cha murua, kima cha mwanamume, kima cha mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, nyinyi mutafuata menendo ya wale walioko walikuwa kabla yenu nyinyi, mipangilio, furaha, kusherekea ya watu waliokuwa kabla yetu sisi, shibran bishibrin, yani shubiri kwa shubiri, wadhiraa bidhiraa, hii ndo shubiri. Yani wakifanya jambo saizi nanyi mtafanya vile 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 vile, wavaavyo ndivyo tutakavyovaa sisi, wajiitavyo ndivyo tutakavyokujiita sisi, wanavokata nyele ndivyo tutakata sisi, wanavopaka sijui ndivyo tutapaka sisi, wanavonyoa ndivyo tutakavonyoa, wanavojichora matatu ndivyo sisi Waislamu. Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, hatta law dakhalu, hata lau mmoja wao akiingia kwenye shimo la yuru, hujra dhabbin lattaba'tumuhum, na nyinyi mtawafuata vile vile. Hawaliingia hapa bwana, walipita hapa, walikwenda hapa, walifanya hivi. Qulna al yahudu wan nasara, hao ambao sisi tutawafuata ni Mayahudi na Manasara. Qala faman, nani wengine? Na tuangalie leo Waislamu, nani apendao kuvaa kama Muislamu? Wewe angalia hizi matatu tu, umeona matatu gani imeandikwa picha ya shekhe? Siko katika masala ya picha, lakini tunga kuonesha hii matatu hii imekaa kidini dini, hii matatu hii angalau imekaa kidini dini. Matatu utakuta ima ya yani matatu ambao haiyambo, pengine imewekwa mtezaji wa Kiislamu, pengine mtezaji wa mpira, pengine haiyambo, lakini zote wezi angalia wewe kishe watu man la khalaqa lahum, huna yambo moya. Lau ukamwambia yule mwenye matatu, bwana nataka nikuombe Mungu inshallah ukifa ufufuliwe na huyo ulimwandika kwenye usiniombee hayo. Sasa kwa nini umemwandika eh?